Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Habari ya majukumu?
Alhamdulillah.
Na mwezi wa Ramadhani unakwenda umetiririka, imefika mahali unafika mwishoni, tuseme hivyo, tukiwa katika kumi la mwisho.
Naam,
Yepi ambayo umeyaona katika Ramadhani mwaka huu?
mashallah, mengi sana.
Naam.
Kwanza moja ya ubora wa kufuturisha, wale wafadhili ambao huwa wanafuturisha kwa kugawa yale maboksi.
Naam.
Allahu akbar, sina la kusema, bali kikubwa ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awazidishie, ajalie yote walioyafanya katika mema, katika mizani ya mema yao, na wamefanya kazi nzuri.
Amin. Amin.
Ulikuwa la kwanza ambalo tukio lilofanywa na hao wafadhili kupitia taasisi ya Dhinurain
Naam.
kufuturisha watu zaidi ya 6,000, si kazi ndogo, si kazi kubwa.
Naam.
Alafu unatoa hutaki wala nini, wala ueleweke alotoa ni nani.
Umeitoa kwa kujificha.
Kwa ile inaitwa kwa ikhlas sasa, yani watakuwa katika kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli, kwa sababu sifa ya wale watu sita watakaokuwa katika kile kivuli ni mtu ambaye alotoa kitu baada ya kutoa kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto kufanya nini?
Naam. Au kuona.
Mpaka leo wale ambao waliopewa ile iftari hawaelewi nani aliotoa.
Naam.
Wanajua taasisi ya Dhinurain imetoa, kumbe taasisi ya Dhinurain imewakilisha watu kwa kutoa.
Naam. Haya.
Mungu awalipe kheri nyingi sana.
Allahumma amin.
Swala la pili ni wingi wa kuhudhuria kwenye tarawih.
Naam.
Misikiti mingi imesali takriban misikiti minne sasa hivi. Allahu akbar. Allah. Mtu akathubutu akaambia kwamba hatufanye dawa, amekosea sana.
Mm.
Amekosea. Asitulipe lakini atupongeze.
Mm.
Dawa inafanyika kusema kweli, vijana wanafanya dawa, tunafanya dawa.
Naam.
Naam, tunafanya dawa.
Naam. Naam.
Mimi nimeswali Abubakar na ndio msikiti wangu hasa huwa naswali. Safu takriban aina za tarawih, alhamdulillah. Nimesali Dhinurain karibu safu 4. Nimesali Furqani karibu safu 4 au yani subhanallah. Kihodombi mashallah alhamdulillah, bado mbali kidogo lakini si haba, safu 1.5 inapatikana.
Mm. Naam.
Hii utakuta kwamba nikiwauliza walimu zangu madai ya wale ambao nao wasimamia, wanasema safari hii kuna mwitiko uliokuwa mkubwa sana.
Kubwa sana.
Naam.
Naam, mtazamaji wa AL-AQSA Media Online angependa kufahamu unatazamaje Ramadhani za miaka hiyo iliyopita na miaka hii?
Sasa hivi wameelewa, watu wameelewa. Unajua Ramadhani zilizopita kulikuwa kuna taratibu, watu ungesikia hata milango pu, watoto wanagonga, lakini siku hizi hakuna. Watu wote wanakaa wanatulia kwenye tarawih. Lakini Ramadhani zilizopita ilikuwa nadhani kwamba darasa zilikuwa bado hazijafika. Lakini sasa mashallah alhamdulillah, walimu wamejitahidi kuwaelimisha watu na watu wamezidi kuelewa.
Naam.
Na ukiangalia hata semina waliofanya kina mama na ilikuwa kubwa sana.
Mm.
Hii yote ni kuonyesha kwamba sasa watu wanaelewa.
Naam.
Maswali waliouliza mashallah ilikuwa ni maswali ya kuonyesha huko waliko wanaelewa.
Okay.
Kwa hiyo anakuja kufanya kama kujazilizia tu. Lakini kusema kweli, huu mwezi wa Ramadhani mashallah umekuwa ni unatuonyesha kwamba ila cha kuhimiza tu, ya kuhimiza tu kwamba watu wafanye tuzidishe juhudi.
Mm.
Lakini kazi ni nzuri.
Naam.
Kazi ni nzuri.
Naam, tumeona katika maeneo mengine au katika misimu mingine kumekuwa kuna maovu yamefanyika, lakini kupitia katika mimbari mbalimbali mmeweza kukemea masuala haya, kwa maana ya masuala ya kufanya machafu ya aina mbalimbali kama ulevi, uzinifu na mengineyo. Hali ikoje kwa sasa hivi kwa tathmini ya haraka haraka kuhusiana na maovu ambayo unaiona katika jamii?
Jamii mashallah alhamdulillah inaanza kuelewa, ila sema tu watu hawajawa tayari baadhi ya wengine, lakini kwa Waislamu alhamdulillah rabbil alamin, kusema kweli wameelewa, na inatuonyesha kwamba wameelewa ni ule ujazo wa misikiti yetu jinsi ambavyo wanavyojaa kwenye misikiti. Hasa hakuna swala niliona kwamba lilikuwa zito kama mahudhurio ya tarawih.
Mm. Naam.
Angalia, kuna vitu vimejitokeza hapa katikati, mipira ya Simba na Yanga, eh? Lakini ulikuwa unakuta safu ziko pale pale, ila tukimaliza ndo watu waona wakimbia kwenda kuangalia mipira, eh?
Naam.
Kwa utaona kwamba watu imani zimepanda kuliko kushuka.
Naam.
Hilo tu ni moja ambayo inampelekea mtu kujua kwamba madhali hivi vitu vimesababisha. Nilikuwa naona mimi mipira yote nilikuwa nafanya darsa kule masjid ile Abu Badr, nilikuwa naona kwamba watu hawatoki kabisa. Hapa Mlandege vile vile, mashallah, watu hawatoki. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba watu wamepanda imani. Zamani singekuwa hivyo, Simba na Yanga zacheza halafu wabaki msikitini. Kwa ni jambo gumu sana. Kusema kweli, ni sisi madaia tukaze buti, tukaze, watu wanaelewa, watuelewa.
Buti. Naam.
Tusiende kinyume na yale ambayo tunayoyasema au tunayoyafanya, ni makosa.
Sawa, kwenye Ramadhani inaelekea mwishoni na tumeshuhudia katika misimu mingine watu kuua baada ya Ramadhani kuisha, safu zinapungua.
Naam.
Lakini safari hii naona kidogo kama japokuwa tuko kwenye kumi la mwisho, lakini bado safu zimekaa pale pale. Je, hiki ni kiashiria kwamba huenda safari hii watakao kuwa wamebaki kwenye ibada watakuwa wengi inshallah?
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa kheri zilizo na mwongozo uliokuwa mzuri. Watu wamejipima, wameona hakuna kitu kule kama ule. Hata darsa la leo hapa msikitini kwa darsa mashallah imesheheni, ambao zamani singewezekana, ilikuwa darsa tu pale, salamu alaikum tayari hao watu walishakimbia, Lakini sasa hivi mashallah, umeona hiki ni kipimo kizuri cha kuonyesha kwamba mashallah kila mmoja anaanza kuelewa nafasi yake katika Uislamu.
Wameenda zao. Naam.
Ni sisi tu madaia, sisi madaia tusionyeshe kasoro zetu, tusionyeshe matatizo yetu, tusionyeshe nini, tuonyeshe kwamba tupo kwa ajili ya Uislamu na Waislamu.
Naam.
Huenda kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala watu wakabakia msikitini kuliko kukimbia msikitini, hata wakatoka wakawa wachache kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Naam. Naam, kuna hili jambo ambalo limeibuka pia hasa inapotokea masuala ya mwezi mwandamo. Viongozi mbalimbali au seme madai mbalimbali wanatumia muda wao kupondana. Huyu anamponda yule, tunasema kuradi, huyu anamradi huyu, anamradi huyu. Unawapa nasaha gani hususan hasa kwa kuzingatia kwamba tumetakiwa kuwa kitu kimoja Waislamu?
Katika nchi nyingi sana haya masuala kwanza ni masuala yalishaisha, yalishapitwa na muda. Mimi naona kwamba kama amebaki Tanzania tu, labda siku zingine na Kenya, lakini si jambo ambalo linaweza kupelekea watu tuweze kuzozana au vipi, eh? Ili halina kwa sababu ni jambo ambalo la kurudi kwa Mungu na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Watu wakakaa, wale viongozi wa mataasisi yetu haya wakae, kwa sababu ni mataasisi. Suala la kwamba sisi ndio tunatangaza, si hatutangazi. Kila watu wana itikadi yao, kila watu wana itikadi yao.
Itikadi yao.
Wewe unatangaza watu waswali, wewe tunataka tufunge leo au tufungue leo, wanataka kufungue watu wafungue kesho. Haiwezekani. Wale wanayefungua leo wajitangaziane wao kwa wao, wale ambao watangaza kwao watangaziane wao kwa wao. Lakini kilichokuwa kikubwa sana ni kukaa, kukaa zote hizi taasisi bila ushabiki, ikiwa ni jambo la haki la kweli, watu tukae, kwa sababu ikifikia mwezi huo sikuwa tunashabikia fulani, hili jambo la Mungu, jambo la mwezi la mwandamo kufunga ni la Mungu, si jambo la fulani wala hili jambo ni la Mwenyezi Mungu peke yake, si la fulani. Kwa sababu tunafunga kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhali tunafunga kwa ajili ya Allah, watu wakae, wakubaliane kwamba bwana, sisi tumeona, kwani si wana vitabu bwana? Hata kama ikhtilafu zikiwa kama hizi, lazima watu wanakaa.
Naam.
Lakini kama ni hizi ikhtilafu za udhu, za kutawadha, hizi mambo mengine, haya mambo ya kutawadha, sio ukipaka kwenye kichwa mtapeleke huku kichwa chote, ni sio mtapake tu sehemu ya kichwa, jambo lingine. Lakini hili la kufunga ni jambo la ibada ilokuwa kubwa, nguzo miongoni mwa nguzo, si la ushabiki kwamba tushabikie fulani. Mimi na hadhi yangu ni sawa, lakini kama una hadhi hiyo, kaa chini na wenzako mzungumze, ili tuone tutafikia wapi. Nadhani tukifanya hivyo tutafikia mahala pazuri. Si watu wana hoja.
Na ndivyo ulivyo Uislamu, fa in tanazatum fi shay'in faruduhu ila Allahi wa rasul, pinde mkizozana katika jambo mkakhtilifiana katika jambo, lirudisheni katika kitabu cha Allah na katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sharti iko pale, ndio inatushinda. In kuntum tu'minuna billah, ikiwa ninyi mnamwamini nani?
Allah.
Sasa kama tunamwamini turudi kule, sionyeshe kwamba hatumwamini Mungu eh?
Naam.
Hii sharti hii inatuonyesha kwamba sivyo, kwamba huu mwezi ni wa Waislamu, si mwezi wa serikali.
Naam.
Ni wa Waislamu, si umenielewa?
Naam.
Ni wa Waislamu. Hawa wanataka kufunga, hawa wanataka kufungua, sawa? Baki umefunga, huyu afungue, atawatangazia wale ambao watakayefungua, watafungua tu. Si ndio wanamuelewa yule bwana ni bosi. Yule wa kesho anasema mimi ndio na haki ya kutangaza mwezi. Huu mwezi wa Mungu, acha tu watu watauona, hata usitangaze watu watashindwa kufungua. Tumeshafunga siku 29 au 30. Si tutafungua tu. Kila mtu anaelewa siku alizofunga, hata kwa kidole unahesabu 1, 2.
Asante mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, niko na Sheikh Abdisalam Ahmed Ayub akizungumza na wewe kutokea hapa tulipo, tuko Masjid Abubakari Mlandege, Iringa, Tanzania. Na kikubwa nimejaribu kumuuliza kuhusiana na tathmini ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na haya mawili matatu ambayo umeweza kuyasikia. Tunaendelea kuongea, tuko mwishoni sasa. Sheikh, tupate maelezo kidogo. Tunaelekea katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna makundi ambayo yanahitaji kuangaliwa kwa macho mawili, ikiwemo mafukara, wajane, mayatima na kadhalika. Unawaambia nini Waislamu, hususan wale wenye uwezo kuhusiana na makundi haya?
Hili suala mara nyingi watu tumekuwa tunapozungumzia wenye uwezo, unamwangalia mtu ambaye ana vituo vya mafuta, magari na nini eh? Hili jambo ni moyo tu kwamba kile ulichonacho kitoe kwa ajili ya mfano, una kanzu 6 7, toa 2 ubakie na 4.
Allah. Naam.
Una shati 6, toa 2 ubakie na 4, au toa hata 1 ubakie na 5. Kuna wale ambao wanajua wenzako kule hawana kitu eh? Haya, kuna wale ambao wanajua hawana chakula. Mashaallah, unacho chakula toa. Na ndio maana kule mwisho wa funga ikaja zakatu alfitr, zaka ile ya chakula.
Naam.
Hiyo ni toleo ambayo unatoa kwa sababu ya kula, watu waweze kula siku ile.
Naam.
Lakini yule aliyokuwa nacho chenye kuzidi lazima waangalie wale walioko chini wasiokuwa nacho Na ikaja kwamba ile unapomlishiza, ndio Mungu amesema yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Naam. Naam. Naam.
Yut'imuna, wanapeana chakula, wanalishizana chakula, hali ya kuwa anayekipewa anakipenda na anayekitoa anakipenda.
Naam. Anakipenda. Naam.
Unaona, huyu anakipenda, huyu anakipenda, kwa sababu unapokitoa, ndio maana naambia katika ile sadaka utoe unachokipenda.
Naam. Wote wawili.
Usitoe kitu ambacho hata ukipewa huwezi kukichukua.
Ukitumia. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio kwamba anayetoa anakipenda, kile anayepokea mashallah awe apewe chakula kile ambacho kinachopendezesha.
Naam. Kwa maana tunaambiwa tutoe vitu ambavyo ni vizuri. Kile ambacho unapenda wewe ni vizuri ukakitoa kile unachopenda. Sio vile ambavyo wewe mwenyewe pia unaona kimechoka. Mwisho kabisa katika kuelekea, tuko mwishoni kama ambavyo tumesema mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa miezi mingine ijayo una nasaha gani kwa Waislamu ambao wanakutazama sasa hivi? Elekea pale.
Mimi nasaha zangu kwa wale Waislamu ambao wananitazama, siku kwanza zilizobaki ni nyingi ambazo zinastahili watu tujipinde kuingia katika Lailatul Qadr au tuipate Lailatul Qadr.
Naam. Naam.
Na tuwezi kuipata Lailatul Qadr, lazima tukae itikafu msikitini, tujilazimishe kukaa itikafu msikitini ili kwa kuitafuta Lailatul ambayo imesifiwa kwamba khairum min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000.
Naam. Qadr. Alf.
Ile miezi 1000, miezi 1000 kwa leo tukijiangalia kwamba ni miaka 83 na ushe.
Naam.
Miaka 83 na ushe.
83.
Kwa hiyo ni kwamba watu tujipinde hivyo. Halafu tuweke azma Kwamba tubaki msikitini, tubaki tuwe na ibada ambazo sio kwa za mazoea, iwe ni ibada ambayo iliyotoka kwa Allah na kisha katufundisha Mtume.
Naam. Msikitini.
Kwa sababu kama swala ili ungoji kwamba baba amekufa siku amekufa ndio niende msikitini na kanzu. Swala ya sala ni wakati wowote ule, vipindi vitano kwa siku uviswali kama Muislamu, madhali hujaritadi, madhali wewe ni mwanaume ambaye utengukwi na udhu. Lakini kuna wale ambao watengukwa na udhu, wana dharura. Wanawake mwanaume ana dharura kwenye swala, lakini mwanamke ana dharura kwenye swala.
Mwanaume anakuwa na dharura. Naam. Kwenye swala, naam.
Naam. Kwa hiyo tubaki msikitini kwa kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Alafu tukithirishe kutoa sadaka. Tukithirishe kutoa sadaka.
Swala.
Hatujui Ramadhani ijayo tutakuwepo. Kila mtu ajihesabie hivyo kwamba mimi naishi katika utaratibu anaotaka Allah, na madhala anataka Mwenyezi Mungu asema innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Allah subhanahu anapotaka jambo ni ile kuwa automatically linakuwa.
Naam.
Ndio jambo la Allah. Kwa hiyo hatujipangii sisi kwamba tunataka tuishi mwaka kesho tutafika.
Shukran. Naam.
Hii ni utaratibu ambao wa kibinadamu, lakini Mungu anaelewa zaidi kuliko tunavyo.
Naam. Sawa sawa.
Alafu Mungu haulizwi, bali sisi tunaulizwa. Haulizwi Mwenyezi, utamuuliza nini? Kwamba nataka nikuulize kwanza, umuone, unamuona kinani kiutaratibu tu kwamba Mungu yupo, eh?
Naam. Kihisia. Naam. Naam.
Lakini huwezi ukamuuliza kwamba Mungu vipi na kuuliza.
Sawa sawa.
Yeye ndiye atakaye kuuliza.
Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, nilikuwa nimekutana hapa na Sheikh Abdulsalam Ahmed Ayub mara baada ya swala ya alasiri katika Masjidi Abubakar Siddiq iliyopo Mlandege mkoani Iringa. Baada ya kumuona basi nikamvamia hapa ili aweze kutupa nasaha mbili tatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiangalia tathmini yake kwa ujumla na mambo kadha wa kadha ambayo ameweza kuzungumza katika siku hii ya leo. Inshallah, tukijaliwa mpaka wakati mwingine. Jina langu ni Shaban Isa Mwinyikayoka Mwanaupwa, nilikuwa na Sheikh Abdulsalam Ahmad Ayub Abu Nuriat.
Asha, barakallahu fik.
Kuaga akisema wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh.
Wa alaikum salam, shukran, barakallahu fika inshallah, nashukuru.
Asante sana. Fayaka, shukran.